Lovely GINETTE ambaye ni mama mzazi kabisa wa Francia. Watu hawa ni mashabiki wa DIAMOND Platnumz walioko huko London. Pia ni watu ambao wanashtukiwa kwamba inawezekana baina yao mama au mtoto akawa katika mahusiano na DIAMOND Platnumz. Mama ambaye ni Lovely GINETTE ameweza kukanusha kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba si kweli wale wote ambao wanadhani kwamba yeye ana date na DIAMOND Platnumz, kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa na ana furaha, na DIAMOND Platnumz ni mtu ambaye anamheshimu na wanaheshimiana. Huyo alikuwa ni mama mzazi ambaye anajiita Lovely GINETTE, mama mzazi wa Francia. Sasa Francia ambaye ni mtoto wa Lovely GINETTE, yeye kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumweka DIAMOND Platnumz DP, ameweza kumweka DIAMOND Platnumz kwenye profile picture yake pale kwenye akaunti yake ya Instagram. Na hii hapa hivi imeweza kustua watu wengi na kuona inawezekana mama akawa hadeti lakini mtoto akawa anadeti na DIAMOND Platnumz. So wametupiga changala macho. Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, huo ndo ulikuwa utangulizi wa story ambayo tunaenda kupiga hapa kwamba bwana, sasa hivi inavyoonekana kwenye mitandao huku pamechafuka, na hii hapa hivi ni baada ya mtoto wa Lovely GINETTE, mwanamke ambaye alikuwa watu wa Tanzania wengi walikuwa wanajaribu kusema na Mange Kimambi pia akiwemo kwamba bwana, inawezekana Lovely GINETTE akawa na date na DIAMOND Platnumz. Huyu ni mrembo kutoka huko nchini London, lakini ameweza kukanusha bwana kwamba si kweli yeye bwana hadeti na DIAMOND Platnumz. Sasa mtoto wa Lovely GINETTE ambaye ni Francia, yeye kupitia akaunti yake ya Instagram, ukipita pale kwenye DP yake, kwenye profile picture yake utakuta amemweka DIAMOND Platnumz akiwa amemlalia kifuani, akiwa amemlalia kifuani ndo ameweka ile picha pale, anaonekana anamkubali na anampenda sana. Sasa watu wakasema inawezekana mama akawa hadeti na DIAMOND Platnumz, lakini DIAMOND basi amemzunguka mama. Mama anajua sisi ni mashabiki zake, kumbe DIAMOND Platnumz bwana anatoka na mtoto wake kimya kimya. Sasa bwana hapo wabongo wamekuja na kuanza kuandika, wengine wanadai kwamba eti DIAMOND Platnumz anatoka na wote, mama pamoja na mtoto. Sasa kwamba huyu mtoto ndo kaamua kumweka DIAMOND DP kabisa jamani. Sasa kwamba msichoelewa ni kwamba Mondi anakula mama na mtoto. Kwamba msichoelewa ni kwamba Mondi anakula mama yake na sio huyo mtoto. Sasa kwamba ushawahi waona, msipende kuwa washuhuda wa vitu msivyovijua. Angalia ndugu, siku zetu za kuishi zinahesabika, utakuwa shahidi siku ya mwisho. So huyu hapa ameweza kumpiga mkwala huyu aliyesema kwamba eti DIAMOND Platnumz msichokielewa anatembea na mama yake na sio huyo mtoto. So akaja akamwambia wewe una ushuhuda? Una ushuhuda? Kwa sababu kwamba hii habari ipo zaidi ya miaka miwili nyuma, hadi huyo mama yake kasha gombana na Zari the Boss Lady. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nishafuatilia bro, but inahitajika ushahidi wa hali ya juu kuweza kujua kwamba je, mama ana date na DIAMOND Platnumz. Kwa sababu kwamba hakuna ulijualo wewe. Anasema kwamba achana naye, demo ashajieleza, kama anabisha basi aende huko akamfollow, alafu ataelewa nini ambacho kaweza kukieleza mama mzazi, kwamba mama mzazi bwana ameweza kukataa kwamba wenyewe ni mashabiki tu wa DIAMOND Platnumz na si kwamba ni watu ambao wanadate naye. Huyu mwingine akaja akasema kwamba we jamaa unasema kwamba unampakaziaga sana DIAMOND Platnumz mademu ambao hata hawaeleweki. Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba anakuaga na anasemaje huyo? Anakuaga na kielele sana huyo demo, mimi namjua. Kwa sababu kwamba yani ni balaa, anakera mpaka mimi waga ananiboa. Kwamba kale kadada bwana kanakuaga na kiherehere, wanakafahamu. Nika mdada ambako kaliweza kumwamshia pia, kaliweza kuamshia pia watu Baada ya watu kuwa wamekandama sana, sijui nini wanadate na Diamond, sijui nini, kaliweza kuwachamba kweli kweli kwamba hivi nyie mnanifahamu mimi, mnafahamu familia yangu, mnamfahamu Lovely GINETTE ni nani kwangu, ambaye ni mama yake sasa yule. Kwa maana yake kale kamdada kanamuita Diamond Daddy. Unaona, lakini nikakubwa size ya kina Paula hivi, au sio? So nikakubwa na kanamuita DIAMOND Platnumz Daddy. So wanakuwa wanasema kwamba hivi unajua mimi ni nani kwa Lovely GINETTE? Mimi ni nani pia kwa DIAMOND Platnumz? Wewe mwingine sasa kwamba anamsikia tu Nasibu, hamjui vizuri. Kwa sababu kwamba watajua hawajui, maskini ya Mungu. Kwa sababu kwamba maskini mtoto wa watu, maskini mtoto wa watu anamjua bosi wangu vizuri. Anasema bwasi bwana, mwanga wa milele umwangazie e Bwana. Eti maskini mtoto wa watu hivi anamjua bosi wangu vizuri. Anasema basi Bwana, mwanga wa milele umwangazie e Bwana. Kwa sasa kwamba nyie wa Mbeya, yani kila jambo la Diamond mnalo tu. Haya tuleteni. Eti mwingine akaja akasema kwamba mimi nasubiri matokeo tu, huyo mdada atakapoanza kulilia child support. Ameshafika hadi kwenye kupewa mimba jamani. So ya sasa kwamba yeye anasubiria matokeo tu mdada huyu atakapopewa child support, atakapoanza kulilia child support. Kwa sababu kwamba inawauma anasema twende kirikitiki kirikitiki. Huyo mwingine akaja akasema Mondi atampa nini? Amekosa kwamba Mondi atampa nini? Amekosa vibabu huko Londres. Ongea saa kwamba anaupiga mwingi sana huyo binti. Kwa sababu kwamba mwambieni mali yake ishaliwa. Kwa sababu kwamba ukiangalia kwa makini ukiwa umetulia utaona wanafanana sana na kwamba wamefanana na posti nyingi za dogo anamuita Mondi Papa. Ukiangalia kwa makini ukiwa umetulia utaona wamefanana na posti nyingi za dogo anayemuita Mondi Papa. Zari na mama, kwamba Zari na mama huyu, kwamba Zari na mama huyu binti wanajuana. Zari anampenda Chibu, alisemaga huenda akawa na mtoto mkubwa zaidi ya Tiffah. Mungu wangu, anasema nduki, ninavyoogopa polisi nisije ambiwa hizi habari zimetoka wapi. Anasema aku ya nini mie ya nini. So huyu hapa yeye amejaribu kuelezea hivyo kwa upande wake. Huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto mkubwa sana huyo. Kwa sababu kwamba kwani Mondi mdogo, fuatilia kaka, utajua make hapo tu, ila azidi 15, sijui ana maana gani kwamba huyu mtoto azidi miaka 15. Kwa sababu kwamba Francia kafikisha miaka 18 mwaka jana na Diamond alimuishi happy birthday. Hapo mwingine akaja akasema wow. Diamond Platnumz amelaliwa kifuani na mtoto. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.